Mi naitwa Wakili Joshua Msambila, ni mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Artist Rights Organization au kwa kifupi TARO, kwa Kiswahili tunaita Taasisi ya Haki za Wasanii. Nimekuja mbele yenu ndugu zangu wadau kuwapa taarifa nzuri ya mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika kwenye sekta yetu ya sanaa na utamaduni, hususan kwenye kupunguza ada zinazohusiana na shughuli nzima za sanaa, ambayo shughuli hii imefanywa na BASATA baada ya sisi TARO kuendesha mradi wetu unaitwa Sanaa Rights. Tumeuendesha kuanzia mwaka 2022 mpaka mwaka huu 2025. Ni mradi ambao tunafanya sisi TARO na Culture and Development East Africa au CDEA. Mradi huu unadhaminiwa na ubalozi wa Norway hapa Dar es Salaam. Mradi huu ulijikita sana katika kupambania mabadiliko ya sheria ili kuziboresha sheria zetu za sanaa ziweze kuwanufaisha wadau na wasanii kwa lengo la kuwafanya waweze kunufaika na kazi zao za sanaa na ziweze kuwanyanyua kiuchumi na waweze kuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi za sanaa. Sasa katika shughuli zetu ambazo tumeweza kuzifanya ambazo ni vikao mbalimbali na wadau wa sanaa nchini, wadau mbalimbali, sanaa zote, sio muziki tu, sanaa zote nchini. Tulikuwa na vikao mbalimbali. Pia tulikaa vikao mbalimbali na kamati za bunge ambazo zinahusiana na masuala ya utungaji wa sheria na pia kamati ya bunge ambayo inahusiana na masuala yetu ya sanaa, yani kamati ya elimu, utamaduni na michezo. Tumekaa vikao vingi sana, na moja hivi vikao tulizungumza sana masuala haya ya mabadiliko ya sheria. Tunashukuru sana hii BASATA mpya chini ya mkurugenzi mtendaji Dr. Kedmon Mapana imefanya makubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba hoja zetu hizi zinafika mbali na zinafanyiwa kazi na serikali na mabadiliko yanatokea. Mwezi huu mwishoni mwa mwezi wa sita kulitokea upitishwaji wa kanuni, marekebisho ya kanuni zetu hizi zinazoongoza shughuli za sanaa kwa kubadilisha ada zote ambazo zinahusiana na shughuli za sanaa. Kwenye ubadilishaji wa hizi ada, kuna ada zimeshuka zaidi ya 50% na kuna ada zimefutwa nyingi na kuna ada mpya zimeletwa ambazo zinaleta tija ya kutambua wasanii wapya. Moja ya faida kubwa ya mabadiliko haya ambayo yametokea baada ya kupiga makelele na BASATA chini ya Dr. Kedmon Mapana kuamua kushirikiana na sisi wadau katika kuboresha sanaa ni kwamba kuna ada za vibali vya kwenda nje. Sio kitu kidogo, ada za vibali vya kwenda nje zimefutwa zote. Sasa hivi msanii akitaka kwenda zake nje hawezi kubanwa pale airport akaambiwa alipe. Na tunajua tuna wasanii wengi sana wanaoenda nje. Tunaona wasanii wengi wakubwa wa mziki, wasanii wa sarakasi, wasanii maarufu na wale hata ambao sio maarufu nchini kwetu wakiwa wanaenda nje mara kwa mara kwenye shughuli zao za sanaa. Sasa hivi wakienda hakuna hela yoyote wanaotakiwa walipe kwenda zao nje kufanya shughuli za sanaa. Haya ni mafanikio makubwa ambayo yanamgusa kila msanii wa Tanzania ambaye anasafiri kutoka Tanzania kwenda nje ya nchi. Kuhusu msanii wa nje ya Afrika Mashariki, nje ya Tanzania, tuanze na Afrika Mashariki. Msanii wa Afrika Mashariki au kikundi, kulikuwa kuna kibali cha kawaida kwa msanii au kikundi kutoka ndani ya Afrika Mashariki kwa shughuli za kibiashara. Alikuwa akiingia hapa analipa milioni 1. Sasa hivi msanii kutoka au kikundi kutoka Afrika Mashariki inalipa tu 300,000. Msanii wa nje ya Afrika Mashariki alikuwa akiingia hapa, ilikuwa haijalishi anaingia kufanya kazi ya sanaa aingii, alikuwa analipa pesa. Sasa hivi msanii kutoka nje akija Tanzania, kama hafanyi shughuli yoyote ya kibiashara, anakuja kwenye masuala ya kusaidia maendeleo ya biashara, hakuna tena hela anayotakiwa kulipa. Anaingia, anafanya shughuli za kusaidia sanaa yetu, kubadilishana ujuzi, Kukutana na wasanii wenzake, hahitaji kulipa. Atakuja, atafanya shughuli zake hapa ambazo hazihusiani na kibiashara, ataenda zake, hakuna mtu atakayemchaji. Zamani ulikuwa unachajiwa. Zamani ulikuwa msanii akitoka nje ya Tanzania kuja kufanya show kwa kibali cha kawaida kwa msanii binafsi asiye wa Afrika Mashariki alikuwa analipa ada milioni 1.5. Sasa hivi analipa ada ya 700,000, ambayo ni mabadiliko makubwa. Kibali cha msanii wa nje ya Afrika Mashariki kwa shughuli zisizo za kibiashara, nimesema hizo zimefutwa, hakuna hela ambayo utakiwa ulipe. Kibali cha dharura kwa msanii yeyote kuingia nchini, zamani kilikuwa kibali cha dharura ni milioni 2.5. Yaani mtu anataka kuja Tanzania ghafla, kuna jambo anataka nimlete Tanzania la kimaendeleo na masuala ya sanaa, alikuwa akitaka kuja ghafla atalipa milioni 2.5. Sasa hivi alipi chochote, akitaka kuja ghafla anakuja tu, alipi chochote. Kuna kibali cha matukio ya kibiashara kwenye shughuli zetu za sanaa. Ukifanya matukio ya kibiashara yanahusiana na shughuli za sanaa, kibali chake kilikuwa cha pesa nyingi sana, ambayo kilikuwa ni milioni 2. Sasa hivi matukio ya kibiashara ulipe milioni 2. Wafanyabiashara wanataka kufanya matukio yanahusiana na sanaa, hakuna kulipa milioni 2, wanafanya, imefutwa. Hii itachochea wafanyabiashara wengi kufanya shughuli za sanaa. Kuna kibali kwa matukio yasiyo ya kibiashara. Ulikuwa ukifanya matukio yasiyo ya kibiashara yanahusiana na sanaa, ulikuwa unalipa kibali cha milioni 2 pia. Sasa hivi kimefutwa, ulipi. Kuna kibali kwa kumbi za maonyesho ya sanaa na burudani ambayo hayahusiani na filamu. Kulikuwa kuna kibali vilikuwa vimepangwa vibali kutokana na watu wanaoingia. Kilikuwa kimepangwa, kulikuwa kuna kibali cha 350,000, kulikuwa kuna kibali cha 550,000, kulikuwa kuna kibali cha 750,000 mpaka kibali cha 1,050,000. Hivi vibali vyote vimefutwa. Kuna kibali cha kutumia wasanii na sanaa kwa matangazo, yani branding, kwa kila tukio au tangazo, ambayo 60% ya kibali hiki kimefutwa, 60% ya pesa za kulipa zimeondolewa, imeachwa tu 40%. Mwanzoni ilikuwa unalipa milioni 5, sasa hivi unalipa milioni 2. Sawa. Na kuna vibali vingine vingi ambavyo mfano kampuni ambayo inayotumia wasanii kujitangaza ilikuwa inalipa 500,000 kila mwaka. Kampuni tu kutumia wasanii kujitangaza inalipa 500,000 kila mwaka. Na mwanzoni ilikuwa pia ikiwa inagusagusa shughuli zetu za sanaa, kuna 500,000, na ikifanya masuala ya branding 5,000,000. Kwa hiyo kampuni ilikuwa inalipa kwa mwaka, ilikuwa inatakiwa ilipe 5,500,000. Sasa hivi ile 500,000 imefutwa na milioni 3 nzima imefutwa. Kwa hiyo katika 5,500,000 imefutwa 3,500,000, imebaki milioni 2. Ni mabadiliko makubwa sana. Na ada nyingi ambazo msanii binafsi alikuwa anatakiwa alipe kwenye kibali tu cha usajili kimeshuka 50%. Zamani alikuwa analipa 20,000, sasa hivi analipa 10,000. Kwa hiyo kuna vibali vingi ambavyo vipo hapa ambavyo kwa muda siwezi kuvizungumzia vyote. Kuna ada nyingi za vibali zimefutwa ambazo zilikuwa zinamuumiza msanii ada, sasa hivi hazipo. Impact yake ni kubwa. Impact yake kwanza itasaidia katika maendeleo ya sanaa, yaani madhara yake au faida za upunguzaji wa hizi ada na kushuka kwa hizi ada na kufutwa kwa hizi ada ambazo zimefutwa zitasaidia sana katika maendeleo ya sanaa. Kwa hiyo tunategemea kwenye taasisi kubwa kama za kidiplomasia hizi zinazohusiana na utamaduni, mfano Goethe Institute ilikuwa ikifanya shughuli zake mbalimbali za matukio ya sanaa, ilikuwa kila tukio inalipia, sasa hivi hailipii. Kuna Alliance Francaise kama mshaisikia, ziko mjini pale, ni taasisi kongwe hizi, zilikuwa zinasaidia sana sanaa na zinafanya shughuli nyingi. Kila shughuli ambayo inafanya kwenye matukio ya sanaa zilikuwa zinalipa, sasa hivi hazitalipa. Kuna Nafasi Art Space, taasisi kubwa, taasisi kongwe katika maendeleo ya sanaa, katika shughuli zote zinazofanya. Sasa hivi kwenye matukio yake ya sanaa hizi ada zimefutwa. Kuna NGO kama sisi Taro, zamani tulikuwa tunatakiwa tulipe ada ya usajili wakati sisi tushasajiliwa na msajili wa NGO, tulikuwa tunatakiwa tulipe tena BASATA, lakini sasa hivi BASATA hatulipi. Sasa hivi tunalipa tu kibali cha Cha mara moja tu, unakilipia mara moja, unafanya shughuli zako mwaka mzima, hakuna mtu anayekusumbua. Na kuna NGO nyingi, taasisi nyingi ambazo zinafanya shughuli hizi za sanaa, na kuna vikundi vingi vinafanya hizi shughuli za sanaa. Zamani ilikuwa tu ikitakiwa kufanya tu wanalipa, wanalipa, wanalipa. Sasa hivi wanafanya hawalipi hizi ada. Kwa hiyo hii itasaidia sana maendeleo na ukuaji wa sanaa nchini, kwa watu kupewa uhuru wa kuendelea kufanya sanaa bila kuhitajika kulipa lipa vitu ambavyo havina sababu ya kulipa. Na maendeleo haya yote, wadau pia wamechangia sana katika maendeleo haya kwa kuja kutoa maoni yao tulivyokuwa tunawaita. Serikali imechangia kwa kutusikiliza kupitia BASATA, bunge, kamati za bunge tulivyoongea nazo zimechangia katika mabadiliko haya kwa kuruhusu hoja hizi kupitishwa bungeni, na sasa hivi mabadiliko kufanyika na kanuni mpya kupitishwa, marekebisho ya kanuni mpya kupitishwa na kuwa na ada mpya za sanaa. Mabadiliko makubwa. Kwenye mabadiliko haya ambayo yametokea kwa sasa hivi, hakuna msanii yoyote kwenye nchi yetu na yoyote ambaye anataka kufanya kazi na nchi yetu rasmi, haya mabadiliko hayatamgusa. Hakuna Marioo hayatamgusa, hakuna Diamond hayatamgusa, hakuna hata yule Josefu ambaye hajatoka, ambaye naye anarasimisha kazi zake hayatamgusa. Hakuna yule mchoraji ambaye anachora anategemea kufanya biashara za kimataifa kwenye kazi zake kutoka nje ya nchi hayatamgusa. Hakuna msanii yoyote rasmi hayatamgusa. Kwa hiyo sisi tunasherekea mabadiliko haya ambayo tunaamini kabisa ni mabadiliko makubwa na yataleta faida kubwa sana kwenye sekta yetu ya sanaa na utamaduni. Na tunaomba wadau kuendelea kuwa nasi na kuendelea kushirikiana. Bado kuna mabadiliko mengi tunahitaji kuyafanya kwa sekta yetu ya sanaa ili iweze kuendelea. Sio BASATA tu, kuna mabadiliko COSOTA, kuna mabadiliko bodi ya filamu, kuna mabadiliko Baraza la Kiswahili, kuna mabadiliko kwenye mamlaka nyingine ambazo sheria zake zinatuathiri sisi wasanii. Bado kuna mabadiliko mengi yanatakiwa yaendelee kufanyika, lakini kelele zetu na hoja zetu kufanyiwa kazi imeonyesha dalili njema kwamba serikali inatusikiliza na tunategemea siku zijazo mabadiliko makubwa yataendelea kufanyika. Kwa hiyo wadau wasiache kutuunga mkono, kwa sababu kazi tunayofanya sio kwa faida yetu sisi TARO tu, hapana, ni kwa faida ya wasanii wote. Tunashukuru sana kwa kutusikiliza. Mnaweza kupata mabadiliko haya kupitia kurasa zetu za taro.tz Instagram, na ukienda Twitter ambayo kwa sasa hivi ni X taro_tz, mtakuta nyaraka hizi tumeshare kwenye website yetu www.tanzaniaartistrightsorganization.com. Kuna ada nyingi za vibali zimefutwa ambazo zilikuwa zinamuumiza msanii ada, sasa hivi hazipo. Impact yake ni kubwa. Impact yake kwanza itasaidia katika maendeleo ya sanaa, yani madhara yake au faida za upunguzaji wa hizi ada na kushuka kwa hizi ada na kufutwa kwa hizi ada ambazo zimefutwa zitasaidia sana katika maendeleo ya sanaa. Kwa hiyo tunategemea kwenye taasisi kubwa kama za kidiplomasia hizi zinazohusiana na utamaduni, mfano Goethe Institute ilikuwa ikifanya shughuli zake mbalimbali za matukio ya sanaa, ilikuwa kila tukio inalipia, sasa hivi hailipii. Kuna Alliance Francaise kama mshaisikia, ziko mjini pale, ni taasisi kongwe hizi, zilikuwa zinasaidia sana sanaa na zinafanya shughuli nyingi. Kila shughuli ambayo inafanya kwenye matukio haya ya sanaa zilikuwa zinalipa, sasa hivi hazitalipa. Kuna Nafasi Art Space, taasisi kubwa, taasisi kongwe katika maendeleo ya sanaa, katika shughuli zote zinazofanya. Sasa hivi kwenye matukio yake ya sanaa hizi ada zimefutwa. Kuna NGO kama sisi TARO, zamani tulikuwa tunatakiwa tulipe ada ya usajili, wakati sisi tushasajiliwa na msajili wa NGO, tulikuwa tunatakiwa tulipe tena BASATA, lakini sasa hivi BASATA hatulipi. Sasa hivi tunalipa tu kibali cha mara moja tu, unakilipia mara moja, unafanya shughuli zako mwaka mzima, hakuna mtu anayekusumbua. Na kuna NGO nyingi, taasisi nyingi ambazo zinafanya shughuli hizi za sanaa, na kuna vikundi vingi vinafanya hizi shughuli za sanaa. Zamani ilikuwa tu ikitakiwa kufanya tu wanalipa, wanalipa, wanalipa. Sasa hivi wanafanya hawalipi hizi ada. Kwa hiyo Hii itasaidia sana maendeleo na ukuaji wa sanaa nchini kwa watu kupewa uhuru wa kuendelea kufanya sanaa bila kuhitajika kulipalipa vitu ambavyo havina sababu ya kulipa. Na maendeleo haya yote, wadau pia wamechangia sana katika maendeleo haya kwa kuja kutoa maoni yao tulivyokuwa tunawaita. Serikali imechangia kwa kutusikiliza kupitia BASATA, bunge, kamati za bunge tulivyoongea nazo zimechangia katika mabadiliko haya kwa kuruhusu hoja hizi kupitishwa bungeni, na sasa hivi mabadiliko kufanyika na kanuni mpya kupitishwa, marekebisho ya kanuni mpya kupitishwa na kuwa na ada mpya za sanaa, mabadiliko makubwa. Kwenye mabadiliko haya ambayo yametokea kwa sasa hivi hakuna msanii yoyote kwenye nchi yetu na yoyote ambaye anataka kufanya kazi na nchi yetu rasmi, haya mabadiliko hayatamgusa. Hakuna Marioo hayatamgusa, hakuna Diamond hayatamgusa, hakuna hata yule Josefu ambaye hajatoka ambaye naye anarasimisha kazi zake hayatamgusa. Hakuna yule mchoraji ambaye anachora anategemea kufanya biashara za kimataifa kwenye kazi zake kutoka nje ya nchi hayatamgusa. Hakuna msanii yoyote rasmi hayatamgusa. Kwa hiyo sisi tunasherekea mabadiliko haya ambayo tunaamini kabisa haya ni mabadiliko makubwa na yataleta faida kubwa sana kwenye sekta yetu ya sanaa na utamaduni.